Ameiomba Ritticia na amepewa. Anahamisha upande Ritticia kumtafuta Elizabeth, yuko pale. Elizabeth yeye na Protasi, amepitwa Protasi. Elizabeth anaingiza mpira ndani, Gentrix anaiandikia bao la kuongoza Simba Queens. Flow nzuri, wameanza mapema mno. Bisigi anainuka, kocha kusema ni kazi nzuri, yuko salama mpaka sasa. Janet Shija Simba akishuhudia Simba Queens ikiandikiwa bao. Elizabeth Wambui Mutukiza aliflow akampita kabisa pale Protasia Pius Mbunda akanyunyuza cross ile, golikipa aliugusa mpira ule lakini kia ukagonga katika miguu ya Gentrix. Ameinuka hapa kutoa maelekezo, ameni kufuatilia kwa karibu kabisa mchezo huu. Haya, anajaribu haya, Elizabeth wanaandika chuma ya pili, aliyeasisti bao, aliyetengeneza mazingira ya bao la kwanza anaiandikishia bao la pili Simba Queens. Pengine ni matokeo ya kuchelewa kujiandaa. Gets Program wanawafanya benchi la ufundi la Simba Queens wa starehe, na amevurugwa, elewi cha kufanya. Anafahamu ubora wa Simba Queens, aliipata katika eneo zuri sana, akijua kabisa ameshampunguza golikipa na hakuna ambaye anamfuata, akachagua tu mpira upitie kati pembeni ama vyovyote wavyo, na akaweka kati. Ritticia na Bosa, Precious ameiweka kwa Ritticia, Ritticia ameiacha kwa Precious, anaingiza cross Precious, nani ataicheza? Elizabeth mbele ya Diana, Elizabeth anaingiza Gentrix anaiandikia bao la tatu Simba Queens, likiwa ni bao la pili kwake. Ina maana kubwa sana itumboni. Nani ni mama Kijacho? Anamjua yeye mwenyewe. Gentrix Shikangwa Milimu anaiandikia bao la tatu Simba Queens, linakuwa ni bao la pili kwake. Wanakuwa kwenye wakati mgumu Gets. Pengine hii ni pressure ya kukosa muda wa kujiandaa, hawakufika kwa wakati katika uwanja KMC Complex na wanaadhibiwa. Alishindwa cha kufanya Diana William Mnali, alikutana kazi ngumu ya Elizabeth. Inaonekana kwamba ni mfupa ambao unamsumbua Elizabeth. Msimu uliopita alikuwa naye timu moja. Haya ndio mateso ambayo walikuwa wakiwapata wapinzani, naye anayasikilizia Diana William Mnali. Gentrix Shikangwa Milimu, Esther Erastus Besa Mayala amecheza na Vivian Corazon Aquino Diambo, ametambaa, ameacha mpira umemshinda ule. Wanaondoka Gets, huenda ni nafasi ya kufuta machozi, nafasi kwa Gets, pengine weka kamba ile Gets. Wow, nice goal! Moja kati ya mabao murwa na mazuri kushuhudia akifungwa katika ligi ya wanawake. Ilihitajika akili kubwa sana. Janet Cletus Nyagali anamshangaza Janet Shija na anatafuta kuwapa lawama, anaona wanapata bao. Aliwekewa kwenye njia hii Janet Nyagali Cletus, mchezaji wa zamani wa Amani Queens ambao ndio Mashujaa Queens sasa. Aliflow vizuri sana, akawapima pumzi mabeki wa Simba Queens na maarifa ya Janet. Wako kwenye umiliki Gets, lakini amedhibitiwa Zuhura, alikuwa ni Nasma Khalidi Manduta na amebaki chini mazima. Muzie Dalbert anakwenda kujiridhisha, je, yuko salama? Wanafukuzana kuwania mpira huu, kautoa nje mpira ule Ruti. Diana anachonga kona. Je, shujaa atakuwa Janet Shija ama vipi? Diana ametuma mpira ule, anacheza heda, bado anagonga gonga, nafasi kwa Gets. Yes, wanaandika bao la pili Gets. Simba Queens ni mchezo wa kwanza msimu huu wanaruhusu bao zaidi ya moja. Kamba ya pili wanaandika Gets na kuleta matumaini katika bench la Gets. Kocha Kanyaga anapata matumaini kuamini kwamba wanaweza kufanya kitu, naye anainuka, msaidizi wake Shabani Mzanzibar, wanapiga makofi, anasema yes, that's what we wanted. Aliipeleka kona hii Diana William Mnali, ikagonga mwamba, lakini ikafika kwa nyota Gets ambaye hakuwa na cha kufanya zaidi ya kuupeleka mpira kambani. Wanaandika bao la pili Gets, inakuwa ni 3-2. Haya, watafanya nini Simba Queens? Lakini amekwenda kucheza vizuri Lucia Sabas Mrema pengine ndiye mchezaji ambaye anafanya vizuri zaidi eneo la katikati, nyota zamani wa Yanga Princess huyu. Fanya kazi nzuri mno kwenda kufika pale, anajua moto wa Elizabeth. Esther ameiweka kwenye njia, Esther Gentrix yuko pale, lakini mpira wa Gentrix umekaa kwenye kamba. Gentrix Shikangwa anaambia mnaongea ongea sana. Ni hat-trick katika mchezo huu, anaifungia Simba Queens bao la 4, lakini ni bao la 3 kwa upande wake katika mchezo huu. Anapata hat-trick Gentrix Shikangwa Milimbu. Alitaka kuondoa Protasia lakini hakuondoa, ikatosha na ikawa ni zali la mentali kwa Gentrix Shikangwa. Ameishia kupapasa tu mpira ule Zubeda Mohamed Mgunda, ikawa ni kama anausindikiza kwenye kamba. Anazungumza Vivian, anaipambanisha Vivian lakini anaikataa. Elizabeth anaingiza vipasi ile, wanaweka kamba ya 5. Asha Rashid Mlangwa anaiandikia bao la 5 Simba Queens. Hamza anaiandikia bao la 5 Simba Queens, anachukua kamba 5 Zubeda Mohamed Mgunda, na wakati huu anaamua kustarehe tu bench la ufundi la Simba Queens. Besig anasema nini tena? Bas kwisha. Asha Rashid Mlangwa alimaliza krosi safi sana ambayo ilitolewa na Elizabeth Wambui. Alishahesabu, alishajua kabisa yuko pale Asha Rashid Mlangwa, na kuwa na Iana akaiweka kamba ile. Wanapongezana mwenye hat-trick na mwenye bao lake moja. Mpira kwenye miliki wa Gets, lakini Simba Queens wanauchukua. Mpira mrefu umeingizwa ndani ya box, nafasi. Oh, bao la 6. Asha Jafari Juma aliingia kuchukua nafasi ya Leticia na Bosa, pamoja na ushirikiano wa kufanya kila kitu, anahakikisha anaipa bao la 6 Simba Queens. Mabao 6, inakuwa timu ya kwanza kuruhusu mabao zaidi ya 4 Gets dhidi ya Simba Queens. Bao zuri la kiufundi alishashunguria Zubeda Mohamed Mgunda, yuko wapi? Amesogea kisha kauchop tu.